Kuna mtu alikuwa ananiulizia which is the best agent ya kuleta mtu America, ama nilitumia agent gani ikanileta America. Hacha nikujibu. Kuna so many agents in Kenya, Nairobi, best. Mingi zao ziko na ofisi hapo Nairobi na lazima walipe, na zingine ziko online. Acha nikuambie hizo agent zote ni fake, ni scammers tupu. They are there to eat your money. So the best agent enye itakuleta America ni wewe. Wewe ndio the best agent enye itakuleta hii America. Apply green card. Kama unataka kuja shule, ingia kwa website, angalia, utapata wewe mwenyewe. Umeona? Ndio itakuleta America. Wewe ndio agent kivyako. So mtu asikudanganye kuna agent enye iko mahali eti inaleta mtu America. Wapi? Mi nimekaa hii America, sijaiona ama sijaisikia mtu akisema eti nimekuja na agent fulani. Mimi sijaisikia. Hata kama ni students ama student wanatafuta shule hata wakiwa Kenya, ni website tu unaingia. Kama ni green card you apply. America sana sana I work na that party, hawapendi wao, wanajifanyia vitu wenyewe. Kama wewe umewin unataka kuja America, wanakusanitize wao peke yao, wao ndio wanakucheki mpaka ufike America juu they don't trust third party. Third party unajua inadanganya. Third party iko na corruption, ndio maana America wanajifanyia wenyewe. So hakuna the best agent yenye itakuleta America, forget. Na kama mtu atakwambia ati yeye ni agent atakuleta America, huyo ni conman, huyo ni scammer, anataka akudanganye, akule pesa zako, na pesa zako zitakuliwa, utachanuliwa. So wewe mwenyewe ndio agent kivyako. So nimekujibu. Mimi ndio nilikuwa agent kivyangu, nikakuja, I applied green card legally, nikafanya process legally mpaka nikakuja America legally. Umeona? I followed the protocol. Sikutumia agent ya ikanileta America. So that means mimi nilikuwa agent kivyangu. Getting the point? So inakuanga hivyo. So don't get conned.